Asante wote mliokuja katika maeneo haya kuangalia vivutio. Moja ya kivutio ambacho kipo ndani ya mto Kiwira hapa panaitwa Ndanyete Mkomo. Ndanyete Mkomo ni aina ya lugha au lugha Wandali, maana yake ni kwamba hajaruka vizuri. Ni moja kilichosababisha kwamba atumie lugha hiyo ni kwamba wao wakati wakitoka Undali kule wakija huku Ukukwe au kwa Wanyakyusa, sasa wao kabla hawajagundua kwamba kuna daraja la Mungu pale chini, wao waliona nafasi ni ndogo ambayo wangeweza kuruka kutokea ng'ambo ile kuja huku. Maana sisi Wanyakyusa na Wandali ni asili moja. Sasa wale ile jina ya Wandali ni kwamba walipita njia ndefu na Wanyakyusa ndo wakatangulia huku. Baadaye, baada ya kukaa sana ng'ambo ile ya Undali, wakasikia kwamba kuna kabila la Wanyakyusa. Wao lengo na nia yao ni kwamba waje wafahamiane na aidha walete vitu kutoka ng'ambo ile. Sasa wakati wa kuja, kwa kuwa kulikuwa hakuna madaraja, wakabaini hapa ndio sehemu pekee ambapo ni sehemu ambayo sio pana. Sasa wale walikuwa wanakuja na baadhi ya vitu kama mbuzi, sawa. Sasa akitoka na mbuzi kule, na kamba ilikuwa ni fupi, kwamba anafunga kiunoni ili ajaribu kuruka. Baadaye anaporuka akiwa juu pale, mbuzi akawa anajivuta kwa nyuma, ndio akawa anadumbukia kuingia ndani ya mto Kiwira na anaelekea pale anakufa. Sasa yule mwingine anamshauri huyu hajaruka vizuri, mbele ndani atanyeshe mkono. Kwa hiyo ndio hicho kitu kisababisha watu kufa Wandali, sawa. Kwa hiyo ndio hiyo historia ya eneo hili.
Okay, baada ya hapo basi tuimbe ule wimbo sasa. Naomba mruhusu wimbo tuimbe. Kumbe hadithi nilihadisia sawa sawa. Kumbe.
Wimbo huu unazungumzia daraja la Mungu lililopo mto Kiwira. Ilikuwaje likagundulikana? Ilikuwaje likapewa jina kwamba ni daraja la Mungu? Fahamu ni kwa nini lilipewa jina likaitwa daraja la Mungu. Kwanza fahamu asili ya Wandali na Wanyakyusa, ya kwamba lilikuwa ni kabila moja na asili yao ilikuwa ni Morogoro. Waliposikia kwamba Mbeya ni Green City na kuna neema ya maisha, haraka sana wakaanza safari kuelekea huko, lakini wakiwa njiani wakatofautiana uelekeo. Wanyakyusa wakasema tupite kushoto na Wandali wakasema tupite kulia. Wakaachana hapo, lakini Wanyakyusa wakawahi kufika na wenzao Wandali wakajikuta wametokezea Ileje. Ni kwa sababu hiyo ili kufika Tukuyu mzunguko kawa mrefu, ndio maana wameitwa Wandali. Jina Wandali walipewa na Wanyakyusa kwa kuwa ni lugha inayotokana na Kinyakyusa inayotamkwa kuwa Abandali, manake waliochagua njia ndefu. Kwa sababu ya uchovu wa safari ya siku nyingi, iliwalazimisha waanzishe maisha huko huko Ileje. Lakini baada ya miaka mingi, Wandali walipata habari kwamba jamaa zao waliotoka pamoja nao Morogoro, kule walikochagua kwenda Tukuyu, mambo yanawaendea vizuri. Hao Wandali wakachukua mbuzi wao ili wakawaone jamaa zao Wanyakyusa, ikiwezekana wawape mbuzi hao ili na wao wapate chochote kutoka kwao. Katika kwenda Kwao huko Tukuyu wakitokea Ileje walikutana na kizuizi cha mto Kiwira. Kila walipojaribu kuvuka waliona mto ni mkubwa unawasomba, Wakarudi nyuma. Walianza kutembea kuambamba karibu na mto, wakitafuta mahali wanaweza kuvukia. Wakapakuta mahali ambapo kwa sasa panaitwa Ndanyerite Bukomu, manake sijaruka vizuri, eneo lililo karibu na chuo cha magereza cha Kiwira. Hapo pana sehemu finyu ambapo maji yote ya mto Kiwira yanapita hapo. Wandali hao walisema kwa vyovyote vile hapa ndo mahali pekee tunatakiwa kuvukia. Akaanza wa kwanza, akaluka akiwa amejifunga kamba ya mbuzi kiunoni, ili akifika ng'ambo amvushe mbuzi kwa nguvu. Alipoluka yule mbuzi akaogopa maji, akajivuta nyuma, na Mundali akaangukia kwenye maji. Na alipokuwa akiangukia kwenye maji akapiga kelele, oh, Ndanyerite Bukomu, sijaluka vizuri. Kwa sababu hiyo yeye pamoja na mbuzi wakasombwa na maji. Wandali wengine wakasema atanyera bukomu, hajaruka vizuri huyu. Wandali wengine wakasema atanyerite bukomu, hajaruka vizuri huyu. Mwingine akajianza naye kaluka, likamtokea kama la yule wa kwanza. Wandali wenzake wakasema atanyerite bukomu huyu. Wandali wenzake wakasema atanyera bukomu huyu. Na mwingine akajaribu vivyo hivyo, likamtokea lile lile. Walipobaki wachache wakasema hapa tutakufa wote. Walipobaki wachache wakasema hapa hapana njia hapa. Kinachonifurahisha ni moyo wa Wandali wale wachache waliokuwa wamepona pamoja na wenzao kufa, hawakusema sasa turudi nyumbani, kwa kuwa waliona walikotoka ni mbali. Na hapa ndipo palipo na funzo la wimbo wangu.
Endelea kusikiliza kwa utulivu kabisa, kuna jambo utageni hapa.
Wandali wale wachache waliendelea kwa mbamba katika mto Kiwira, wakienda mbele na kurudi nyuma. Baadaye walishangaa, wanaona jiwe limepita juu ya maji. Wakajaribu kuvuka, wakakuta wako ng'ambo. Wakakimbia kuambia wenzao kwamba Mungu amefanya daraja, na ndio maana linaitwa daraja la Mungu.
Daraja la Mungu la mto Kiwira lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Ni hili linaloingizia serikali mapato mengi sasa.
Daraja la Mungu la mto Kiwira lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Walikuwa katika harakati za kufa na kupona, wakaone wenzao Wanyakyusa.
Daraja la Mungu la mto Kiwira lilifahamika baada ya Wandali wengine kufa.
Wandali wale walisema hatuwezi kurudi na mbuzi.
Daraja la Mungu la mto Kiwira lilifahamika
Mto Kiwira Waliona ni aibu kurudi safari ndefu na mbuzi. Ufunuo wa daraja la Mungu ulitokea katika kongamano la kikosi kazi lililofanyika tarehe 12 hadi 18 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo maana ya mkasa huu msisitizo wake uligawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza, usilazimishe kuvuka katika eneo linaloitwa Ndanyerite Bukomu kwenda kwenye maombezi wakati tabia chafu ni Ndanyerite Bukomu. Kuwa na pesa au cheo ila muovu ni Ndanyerite Bukomu. Kuoa au kuolewa tabia ni chafu ni Ndanyerite Bukomu. Hapo wandali wenzio wamefia wengi, kwa sababu vitu hivyo ni kweli vimepigiwa sana kelele kwamba vina uwezo wa kutuliza moyo, wakati kwa wengi walio na uovu vimeleta msongo wa mawazo na kuharibu sana moyo. Usilazimishe kuvukia
Ndanyerite Bukomu,
kusubiri suluhisho la kudumu kwa maombezi,
Ndanyerite Bukomu,
maji na mafuta ya mitume na manabii.
Ndanyerite Bukomu,
Kujua ukiolewa suluhisho la kudumu litapatikana.
Ndanyerite Bukomu,
Ama ukipata cheo moyo utatulia.
Ndanyerite Bukomu,
Ama ukipata mali nyingi moyo utatulia.
Ndanyerite Bukomu,
Hivyo bila usafi wa moyo
Ndanyerite Bukomu,
na wandali wenzio wamefia hapo.
Ndanyerite Bukomu,
Usilazimishe kuvukia eneo ambalo wandali wenzio wamefia wengi hapo momo.
Ndanyerite Bukomu.
Maana ya pili katika kisa hiki ni kwamba kuambamba kwenye mto Kiwira ni sawa na kwambamba na lilipo hema la ibada. Magwiji wote waliopata suluhisho la kudumu katika maisha yao waliambamba kwenye eneo la ibada. Tuanzie na Musa, kila lipohamia, cha kwanza alibeba hema la ibada. Kijana wake Yoshua, hata Musa alipoondoka humo hemani, yeye alibaki humo, na ni kweli mwishowe walitoboa. Tuje kwa kina Yehoshafati, walimkumbusha Mungu kwamba uliyaitikia maombi ya mtumwa wako Sulemani aliyesema mtu yeyote atakaye kungojea hemani, wewe Mungu utamwitikia. Kweli Mungu alimpigania dhidi ya mataifa saba. Sijui nikwambie mangapi, lakini magwiji kina Daudi walisema ningetamani niwe bawabu katika nyumba ya baba.
Mfalme anatamani
Nyua zako nikiziona mimi nazikondea, wakati sisi akina kula kulala tunakonda tukiwemo sana hemani. Aliongeza kusema, neno moja nimelitaka, nikae sana nyumbani mwa baba siku zangu zote za maisha yangu, kwa kuwa tu atanisitiri siku ya mabaya. Na ni kweli hata Yesu alipokuja hakujiita mwana wa Musa, mwana wa Ibrahimu, wa Yeremia, bali alijiita mwana wa Daudi. Hana alimpata Samueli kwa kukaa sana hemani, na Samueli alitokea kuwa nabii wa mshindo Kwa sababu ya kuwemo sana hemani. Zekaria alimpata Yohana kwa sababu ya nidhamu ya kuwemo hemani. Sijui niseme mangapi, mitume walishukiwa na nguvu kwa sababu walikutwa hemani. Hao ndio imeandikwa kwamba kila siku walikutana hemani na majumbani mwao kwa ajili ya ibada na maombi. Ndio maana nasisitiza kwamba usirudi na mbuzi. Kweli wenzio wamekufa, lakini usirudi na mbuzi, kwani ulikotoka ni mbali. Hata ukirudi utafia njiani. Twende tuendele kwa mbamba, karibu na mto Kiwira. Kuambamba sana hemani ni sawa na wandali walioambamba kwenye mto Kiwira. Wakati wowote Mungu atafanya daraja, yaani suluhisho la kudumu la maisha yako, na daraja hilo utalita kwamba ni daraja la Mungu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana oh. Yani ufumbuzi wa kudumu wa maswali uliyo nayo, ndio daraja la Mungu, ndio daraja la Mungu oh.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Hivi vya mitume na manabii wetu, hata kama ni ufumbuzi, ni kwa muda mfupi tu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Daraja la Mungu litaonekana Hivyo ni sawa na daraja la mzungu, kwani hata baada ya kujengwa lilo na mvuto ni daraja la Mungu.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Kwani pamoja na daraja la mzungu kujengwa pembeni hapo, lakini bado watu hupiga picha wakiwa juu ya daraja la Mungu, wanaliacha daraja la mzungu pembeni. Hema, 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 hemani, hemani, daraja la Mungu litaonekana hemani, daraja la Mungu litaonekana, suluhisho la kudumu la maswali yako, la maumivu yako litaonekana ukipatikana sana hemani kwa nidhamu, bila kuwa na haraka ya kuondoka.
Hapo tukapata kauli mbiu ya mwaka 2023 na kuendelea ya kwamba kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitapatikana sana hemani. Hii ni Hemani Part 4, mwisho wa matoleo ya nyimbo za hemani kwa sasa. Nimehamasisha sana watu kuwemo sana hemani, kwa kuwa kuwemo kwangu hemani kumebadilisha sana jina langu duniani. Kama kuna nyimbo zenye mvuto watu wamevutwa nazo, basi uchawi wake umekuwa ni kuwemo sana hemani. Na kama kuna ujasiri ambao jamii kubwa ya watu imenishangaa nao, basi ujasiri huo umetokana na mimi kuwemo sana hemani, ambako tangu nimeokoka mwishoni mwa mwaka 2000, hiyo imekuwa tabia yangu daima. Okay, hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha.